Habari za asubuhi mpendwa wetu popote pale ulipo, na nikukaribisha tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha kutokea hapa hapa Warha TV, kipindi ambacho hukujia kila siku majira ya asubuhi. Jina langu Mwanaisha Ramadhani, tafadhali ungana nami. Na leo hii tunaenda kuangazia dola Marekani, yuan ya China, euro, shilingi ya Uganda, shilingi ya Kenya, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Zambia, kwacha ya Malawi na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianzia na dola Marekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2287.099, bei ya uuzaji ni shilingi 2309.97. Kwa upande wa yuani ya China, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 354.5835, bei ya uuzaji ni shilingi 358.1016. Kwa upande wa euro, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2792.7766, bei ya uuzaji ni shilingi 2821.6284. Tukiangazia dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 622.7126, bei ya uuzaji ni shilingi 628.8199. Kwa upande wa pound ya British, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 3238.5322, ikiwa bei ya uuzaji ni shilingi 3271.3795. Kwa upande wa shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 0.5999, bei ya uuzaji ni shilingi 06294. Tukiangazia kwacha ya Zambia, bei ya uuzaji kwa siku ya leo ni shilingi 106.0592, bei ya ununuzi ni shilingi 105.2508. Kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni shilingi 2.7199, bei ya uuzaji ni shilingi 2.9277. Tukimalizia kwa dinari ya Kuwait kwa siku ya leo, bei ya ununuzi ni shilingi 7572.1726, bei ya uuzaji ni shilingi 7628.195. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa ukifuatilia kipindi cha uchambuzi wa fedha kutokea hapa hapa Warha TV, ambapo leo tumeangazia dola Marekani, yuan ya China, euro, shilingi ya Uganda, shilingi ya Kenya, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini ni shilingi ya Uganda. Ulikuwa nami Mwanaisha Ramadhan, hadi juma jingine, nikutakia asubuhi njema.